Kuna wengine wanasema wameshaanza kumjaribu, kwani amekuwa ni mtu ambaye ana upepo sana, lakini kuna wengine wanasema ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hakuna anayejua ni kipi ambacho kimemkuta Obby Alpha, lakini picha tu zinaeleza kile ambacho kimemkuta. So bana, ukimtazama Obby utamuona tofauti kidogo. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe aliposti na akaandika "bora kushukuru Mungu", ama namshukuru Mungu, akimaanisha kwamba kwa kile alichokipitia. Hizi picha bwana bado zinazua gumzo mtandaoni kutokana na muonekano wake hapo, ukimuona mdomoni, lakini pia ukimtazama mguuni utamwona ana bandage. Kwa hiyo ni kiashiria kizuri kwamba Obby Alpha kuna changamoto imemkuta. So bwana huyu dogo ni mwimbaji tishio kinoma. Yani tunaposema tishio basi tunamaanisha ni nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo ambazo anajua kupangilia tungo ambazo zinagusa moyo watu. Ni mtu ambaye amekuwa kila hit toka alipotoa ile Bora Kumshukuru Mungu amekuwa na mwendelezo ama series nzuri ya nyimbo zake, huku tukiona akiwa amemshirikisha Jafet Zablon wimbo ambao ni pendwa sana, lakini pia hata yeye mwenyewe nyimbo ambazo amekuwa akiimba yeye mwenyewe peke yake basi zimekuwa ni nyimbo ambazo zinapendwa na zinasikilizwa sana. Kwa hiyo amekuwa ni tishio sana, na hata sasa hivi ukienda kwenye platform za music basi utakuta nyimbo yake ipo juu pale ikiwa inakamata namba 1. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo amekuwa akijituma, lakini ni mtu ambaye si mvimbaji. Yani ukimtafuta Obby Alpha hata ukimDM mtu anakujibu chapo. Yani amekuwa ni mtu simple sana, kila mtu anamsikiliza na kila mtu anamuelewa, yani sio mvimbaji mvimbaji kulingialingia majina. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko peace sana. Kwa hiyo bwana kuna watu wakasema ni kutokana na roho yake nzuri na ya ukarimu ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anakubalika sana na watu. Kwa hiyo majaribu ya Mungu yapo, lakini pia majaribu ya kibinadamu yapo, kwani kuna watu hawapendi kile anachokifanya na hao watu wapo. Kama tunavyojua, kuna baadhi ya waimbaji walishai kusema hadharani kabisa kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawapendani, bali wamekuwa wakisapotiana kwa unafiki ama wamekuwa wakipendana kwa unafiki. Yani wao wanasema ile ni watu wa kujikweza mbele ya watu. Yani mimi mtu fulani sina changamoto naye, lakini ukija ndani ya moyo unakuja kuona kabisa watu mbona hawapo. Kwa nini wanasema hawana changamoto, lakini hawahudumu pamoja ama hawafanyi kitu kwa pamoja. Kwa hiyo bwana Obby Alpha, hili hatujajua lilikuwa ni jambo ambalo limepangwa na Mungu ama ni jambo ambalo limepangwa na binadamu, lakini hiki kilichokukuta ni sehemu tu ya kile ambacho wewe unakifanya, ama tuseme ni moja kati ya matunda kile unachokifanya. Kwa hiyo kama ulinyanyua mguu wako kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kuweza kuhudumu na hili likakukuta, basi hayo ni matunda ya kile ambacho unachokifanya. So Mungu hataki upite kwenye njia tu iliyonyooka, bali anataka upite pia kwenye mabonde ili uone na uelewe, lakini pia ujifunze zaidi. So bana, drop comment hapo chini ukimwombea ndugu yetu Mungu amvushe kwenye wakati huu alionao, wakati ambao anapitia maumivu, lakini pia wakati ambao anasimamia kile ambacho yeye anakiamini. Asi give up, aendelee kumwomba Mungu. So bana, drop comment hapo chini, tuone kinoma noma. Bye bye.